Wao umegubikwa, umepumbaa. Biblia inasema katika nyakati za mwisho shetani watawafanya watu wasielewe mambo ya rohoni, wamepumbaa nafsi zao. Sikiliza nikwambie, unapozungumza mpira, nyuma ya mpira kuna Mungu ambaye anaitwa God of soccer. Maanake huyu God of soccer, maanake Mungu wa mpira ambaye yupo nyuma, na huyu yuko hapo Brazili na ulimwengu huu akaweka kitengo no. Na kila sekta ina makao makuu yake mahala. Sasa Brazili pale ukienda kuna jengo ama hekalu ambalo wamemweka pale ambaye ndio Mungu wameweka wakfu katika miungu. Shetani ameweka wakfu lile jengo lake pale ambapo ndio anajitokeza hapo, ambapo sasa ndani yake kuna Mungu anaitwa God of soccer, God of soccer manake ni Mungu wa mpira ambaye yuko hapo Brazili. Ukienda hapo kuna hekalu kubwa ambalo katika wakati wa mechi za ulimwengu zinakutana, mashindano ya dunia, mashindano ya dunia ni lazima mataifa kwa mataifa, timu kwa timu, washabiki kwa mashabiki wanakwenda pale ambapo wana uwezo wa kufika kwenda kule kwenda kuomba. Yaani kwa sababu hii tayari iko kwenye damu ya watu. Watu wanazaliwa wakiwa na roho ya yule God of soccer, wana roho. Watoto wanazaliwa na hawa wazazi ambao mioyo yao, maisha yao wameyasacrifice kwa huyu God of soccer, yani Mungu wa mpira. Kwa hiyo wanapozaa watoto wanaanza kuwalea toka wanakuwa na wao wanakuwa wakiwa na roho ndani yao ya Mungu wa soka, yani Mungu wa mpira. Kwa hiyo wapo watu, mke wa mtoto, mashabiki, yani familia nzima mpaka wafanyakazi wote ni washabiki wa mpira na wanaenda kuabudu. Huyo ndio Mungu wao, hususan katika nchi za Ulaya, na ndiko kulikoanzia huko, manake huko ndiko kuliko na makao makuu ya Mungu ama ya mpira duniani, ambapo Brazil pale utaona pale ndiko lile jengo limewekwa, hekalu limewekwa wakfu kwa ajili ya kwenda kumwomba huyu Mungu wa mpira, God of soccer, ambapo watu sasa wanaolilia timu ishinde wanaenda pale, wanalia, wanamuomba, wanamwabudu, wakiomba, tunaomba tushinde, tunaomba tushinde. Wanafanya ibada zao kwa huyu Mungu ili aweze kuwaamlia, maanake ndiyo mwamuzi timu gani iweze kushinda. Kwa hiyo kuna watu wanatoa kafara, wanajisakrifai, wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kumridhisha huyo Mungu ili awatazame wao, awapendelee wao, awaamlie wao. Kwa hiyo kuna washabiki, kuna Manchester kwa mfano, kama Manchester hawa ni chama cha shetani 100%, wachezaji asilimia kubwa Manchester. Maana yake mle ndani wako watu ambao hawawezi kuwa wachezaji pasipo kuwepo na nini? Pasipo kuwepo na kujisakrifai na mikataba ya yule Mungu wa soka, God of soccer, ambaye makao makuu yake katika hekalu hilo ambalo liko Brazil pale. Lazima wajiingize katika mikataba ili uweze kufanikiwa mchezaji kuwa mkubwa duniani. Wakina Ronaldo, Ronaldinho sijui kina Messi hawa wapo kwenye vitengo mbalimbali ambao ndio wanajiita hawataki kuitwa majina mengine, wanajiita ma god of soccer, yani ni mamungu wa soka. Unaweza ukamwita hivyo mshabiki tu ukakutana na hilo neno, anajiita god of soccer, maana yake yeye ni Mungu, yani yeye amepata umaarufu mkubwa wa baba yake ambaye anajiita Mungu wa mpira. Hata yeye mwenyewe inafikia hatua anamtambulisha kwa kujiita jina hilo. Umeshaona wachezaji wengi wakubwa kina Ronaldo, akina nani, Ronaldinho, ndiyo wanachokifanya, wanajiita sana majina haya na wanaitwa hivyo kwa sehemu kubwa, kwa sababu Mungu wao ambaye ndio baba yao wanayemwabudu, wanayemtumikia, anayewafanya wanaishi, anayewafanya wanaenda huku na kule, na ndiyo sasa ana jina hilo. Kwa hata wao wakijiita hivyo ni jina la baba yao, ni
Wakati wako umepungua, unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua, unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia, ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu, ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Unajipenda hata kusahau Muumba wako aliyekuhurumia. Unajipenda hata kusahau Muumba wako aliyekuhurumia. Unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia, ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu, ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Unakwenda
Alikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mungu akubariki sana. Mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Leo tena na kushukuru sana wewe ambaye umefanikiwa kuungana pamoja nami katika kipindi hiki cha mlipuko wa masomo ama Injili ya nyakati za mwisho, ambayo inalenga ni kutuamsha kutoka usingizini katika udanganyifu, katika kazi ambayo shetani anayo ili kuondoka na maelfu na mamia ya watu ulimwenguni. Katika siku ya leo tena Mungu amenijalia neema ya kuamka kuwa mzima kabisa. Hili ni jambo ambalo kwangu ni muujiza ambao huwaga namshukuru. Lakini pia hata wewe mwenyewe unapaswa kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa sababu muujiza wa kwanza wa maisha yako sio magari, majumba, ni ile pumzi ya uhai iliyoko ndani yako. Na ukiona una pumzi ya uhai, hata kama ni mnyonge kiasi gani, ujue ile pumzi bado Mungu ana mpango na wewe. Inawezekana amekuacha ili kusudi uweze kutubu dhambi zako ili usifie katika dhambi. Maana Mungu anachukizwa pia na kifo cha mwenye dhambi, kifo cha mwenye dhambi. Hapendezi nacho sana. Kwa hiyo huenda amekuacha sio mwema, hapana. Hujampendeza sana kuliko waliokufa, hapana. Inawezekana Mungu ameweka sababu, bado anakupenda na anakutafuta. Na mtu yeyote ambaye yuko hai, iwe mwizi, jambazi, mchawi, bado Mungu anakusudi na yeye. Na ndio maana amemwacha hapo pamoja na uchawi wake, amemwacha hapo na ujambazi wake, ushoga wake. Bado kuna rehema ya Kristo Mungu ameiachilia ndani yake. Sasa basi, niseme tu kwamba nikukumbushe katika toleo letu la 6, kiapo cha damu, ambalo linakaribia kabisa kuingia hapa. Tunaenda sasa kutambulisha tarehe ya kuweza kuizindua kiapo cha damu, na tunamshukuru Mungu kuwa mambo yote yameelekea mwisho kabisa. Lakini pia kabla ya kutoka kwa hili toleo, Kristo anasema watu wote ambao wanaonitazama hapa, wewe unayenitazama hapo, Kristo anakutaka usimame. Maana yake kwamba hii kazi ama toleo linatakiwa liwafikie masokoni, liwafikie kila sehemu, kila mahala, kwa sababu ndio toleo ambalo watu wamelingoja liweze kubadilisha fikra zao. Kumbuka tunapofanya hivyo tunamhubiri Kristo. Kwa hiyo majira haya Mungu ameruhusu litoke hili toleo, basi kupitia toleo hili kuna majira ya watu yanaenda kubadilishwa. Inawezekana umeomba maombi ya miaka mingi, umeomba maombi, umeenda kila mahali, umetoa zaka na sadaka wapi na wapi, umefunga na kuomba, lakini bado majibu yako hayajatokea. Majibu yako bado yameonekana kuwa ni magumu, bado mambo yako ni magumu, yako pale pale. Lakini Mungu amesema katika majira haya ya kutoka kwa toleo hili ndiyo sehemu ambapo watu wanaenda kutoka katika changamoto zao. Kila ambaye atakayesimama na kushikamana katika toleo na majira haya ndiyo muda wa yeye kutoka. Kwa hiyo inawezekana wewe ni muombaji lakini unatamani kuwa na huduma kubwa, lakini pia wewe ni mhubiri unatamani kuwa na huduma kubwa, ni mchungaji, ni mwimbaji. Yaani Mungu anataka kusema na watu, yaani awamu hii katika viwango. Hili toleo bado tarehe haijatoka.
Na Mungu bado namuomba ni tarehe gani itakuwa sahihi, kwa sababu kila jambo tunalifanya liwe katika uongozi wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata majira haya, ndio maana Mungu ameruhusu majira ya kutoa hili toleo. Kwa hiyo hatutoi kirahisi hivi hivi ama kwa akili zetu, kwa sababu ni toleo ambalo limechukua muda mrefu sana. Sasa basi, nichukue tu nafasi hii kusema kwamba autumia hizo hapo namba za simu ambazo tutaenda wote kwa pamoja kushiriki baraka na miujiza hii ambayo Kristo ataiachilia kwetu. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kujiwekea hazina katika uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Sasa funika macho yako, nataka twende tuombe ili tuende katika somo letu la siku ya leo, ambalo somo la leo kiukweli kidogo liko nyeti zaidi. Limesumbua maisha ya watu wengi sana. Funika macho tuombe. Baba, asante kwa nafasi yako uliyotupa mimi na mtazamaji wangu. Tufundishe sasa, sema na watu wako, sema na mama na baba na kijana yule. Badilisha moyo wake uliokamatwa na shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Amen. Katika siku ya leo ninataka nifundishe somo moja ambalo litakujenga. Limesumbua ulimwengu. Nitafundisha somo ambalo limesumbua ulimwengu. Limesumbua ulimwengu. Limesumbua ulimwengu. Somo langu leo linauliza swali. Je, kushabikia mpira ama kuwa mpenzi wa mpira ama kufuatilia mpira, je, ni dhambi? Lakini leo tunataka tuliangalie vizuri hili swali la watu wengi, limekuwa mioyoni mwa watu. Nimeona wakina mama, wakina baba wako katika ushabiki wa mpira. Nimeona wakina baba, vijana, mabinti wanashabikia. Kadiri ulimwengu unavyokwenda, maelfu na maelfu wanazaliwa na wanapandikiziwa roho ya kushabikia mpira. Yaani kila kizazi kinavyozidi kuongezeka, watu wanaandaliwa katika ulimwengu ambao shetani ameutengeneza, ameukusudia, yani kupeperusha bendera yake ya ulimwengu ambao anauandaa, ulimwengu wa mwisho, ulimwengu ulio kinyume kabisa na Mungu. Huo ndio ulimwengu unaandaliwa katika kizazi hadi kizazi. Watu wanazidi kuongezeka, wanaoweza kufuatilia mambo ambayo yamejificha, lakini kwa macho ya nyama yanaonekana ni mambo mazuri, yanaonekana ni mambo yanawapa furaha, yanaonekana ni mambo yanawaonyesha kuwaondoa stress. Ni hatari sana. Shetani anatumia akili nyingi na ametumia siasa nyingi na ametumia saikolojia kubwa kwa ajili ya kukamata watu, kuandaa kwa ajili ya safari ya moto wa jehanamu, moto wa milele. Lakini kwa sababu Kristo ametupatia neema tuweze kuendelea kuwa hai, ili tufundishane, ili tuelezane, ili tuonyane, safari ya kwenda mbinguni imeendelea kupamba moto, na kwa sababu inapamba moto na shetani naye anapamba moto huku upande wa pili, anahakikisha kwamba anakamata maelfu na maelfu wasifanikiwe kwenda kupenya katika ile njia nyembamba. Biblia inasema kunako njia mbili, njia moja imesonga sana na hiyo hiyo njia ni nyembamba, lakini wanaoipitia ni wachache. Tena wanaopitia wale ni wale watu ambao wamejikana. Wamejikana maana yake wameamua kuyaacha mambo ya ulimwengu, wameamua kuacha starehe za ulimwengu, wameamua kujitenga na ulimwengu, wamejisacrifice kwa ajili ya Kristo peke yake. Maisha yao, mawazo yao, maneno yao, kila jambo wao ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hawa ndio watafanikiwa kupenya katika ile njia nyembamba. Lakini maandiko matakatifu yanaeleza kwamba ile njia pana itabeba watu maelfu na maelfu, kwa sababu hiyo njia haina vipingamizi. Hiyo njia ina amani kwa watu, inawapatia kila kitu, yani kuchukua kila kitu. Yani wewe uwe ni mlevi twende tu, uwe ni mzinzi twende tu, uwe ni mwongo twende tu, uwe ni mlafi we twende tu, uwe ni mtukanaji we twende tu, uwe ni mtu mgaidi, muuaji, jambazi we twende tu. Hiyo njia imekokota Kila aina ya watu. Na shetani ameendelea kuweka vitengo mbalimbali, ameweka sekta mbalimbali kwenye ulimwengu huu ili kusudi kila sekta iondoke na watu. Lakini ipo sekta moja ambayo ndio sekta inayomkusanyia shetani waumini wake maelfu na maelfu, na hiyo sekta ni sekta ya mpira, sekta ambayo inamkusanyia shetani watu maelfu na maelfu ni sekta ya mpira, sekta ya mpira ambayo ndio ameiweka sehemu ambapo ndio dunia amezidi kuitengenezea mfumo mmoja wa kumwabudu yeye kwa njia ya mpira. Maelfu na maelfu duniani wakina mama wanazaliwa, wakikua wanaanza kushabikia mpira. Na wakina mama walikuwa hawawezi kushabikia mpira wa miguu, lakini sasa hivi ni wafuasi wakubwa ambao tena ni viongozi wakubwa. Watoto wanakuwa wako shule za msingi, watoto wa kike wanatengenezwa kujua mpira, kupenda mpira. Wachungaji nao wamefikia stage wanashabikia mpira. Waombaji, wainjilisti ambao wanasema umeokoka. Kadri saa zinavyokwenda na ndivyo ulimwengu unazidi kupelekwa katika mkumbo ambao shetani anauandaa kwa ajili ya kupeleka katika ulimwengu wake mpya, na watu waende katika moto wa jehanamu katika majira yanayokuja. Katika Ufunuo 12 inazungumza shetani anajua majira yake ni machache tu, tena anajua wakati wake ni mchache tu. Biblia inaeleza anafanya kazi kwa bidii kubwa, akijua wakati wake wa kufa, akijua wakati wake wa mwisho umekaribia. Kwa hiyo anatumia saikolojia, anatumia vitengo vyake, anatumia silaha, ananyanyua silaha mpya kila kunapokucha, ananyanyua silaha za nguvu zenye kutumia akili, anatumia ushawishi wa namna ya ajabu ambaye anakokota maelfu na maelfu, na kila silaha anayoinyanyua anaondoka na watu. Hii inatisha sana. Sasa nataka nizungumzie kuhusiana na swala hili, hii sekta ya shetani ambayo ameiweka duniani kwa muda mrefu na inaendelea kuzaa matunda. Inazaa matunda. Sasa Biblia inasema nini juu ya mpira? Katika Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana japokuwa mazoezi ya mwili yana faida kiasi, kumcha Mungu kuna faida kwa kila hali, kwa sababu kumcha Mungu kuna faida kwa maisha ya sasa na ya maisha yajayo. Ninarudia tena, maana japokuwa mazoezi ya mwili yana faida kiasi, kumcha Mungu kuna faida kwa kila hali, kwa sababu kumcha Mungu kuna faida kwa maisha ya sasa na maisha yajayo. Sasa sikiliza vizuri. Hapa ndipo mahali ambapo shetani amewakamatia walokole, wa Kristo, wa Sabato, amekamata AIC, amekamata KKT, amekamata Waislamu, amekamata wapagani. Hapa ndipo Wakristo wanajifichia. Hili andiko ambalo linaelezea habari ya mazoezi, anasema mazoezi yafaa kidogo. Kwa nini? Kwa afya. Tena ni kiasi, sio sana, kwa sababu mazoezi hayawezi kukufanyia kila kitu. Unaweza ukawa na mazoezi lakini maisha yako yakaharibika. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema mazoezi ndiyo yanafaa kidogo, kiasi, inachangia kutengeneza afya. Ni sawasawa ni kwamba utakula ugali lakini bila kula mboga, maana yake bado hujapata afya iliyo nzuri, lakini umekula chakula. Umekula chakula, lakini maana yake utashambuliwa na maradhi kama haujala na mboga mboga na matunda. Maana yake hata kama utakula mboga mboga na ugali, maana yake haujala matunda bado. Maana yake ili afya yako isishambuliwe unahitaji kula pia. Unahitaji kula nini? Unahitaji ugali, unahitaji pia, unahitaji kuwa unahitaji pia kuwa na mboga mboga, lakini pia na matunda ili kamilike kuwa na afya. Kwa Kristo katika neno lake anasema mazoezi yanafaa kiasi kwa kutengeneza Afya, yani kama kiungo cha kusaidia, neno linaitwa afya, lakini hicho sio sana, yani anazungumza ni kiasi, ni kidogo, ni kipengele kidogo tu ambacho kinachangia, hususan ndicho hicho Biblia inakizungumza. Kwa hiyo wewe hapo unayenitazama hapa, usidanganyike katika neno hili ya kwamba hili swala la kushabikia mpira unajifunga katika hili andiko. Biblia inaposema mazoezi yafaa kidogo, hajazungumzia mazoezi ya mpira, anamaanisha kiungo chako una uwezo wa kukifanyisha mazoezi. Hata kubeba gogo ni zoezi, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuzidi nguvu. Ukikifanya mara kwa mara kinaweza kukufanyisha mazoezi kwenye mwili wako. Lakini pia hata ukipiga push up, haya ni mazoezi, hayo ni mazoezi, ni mazoezi. Ukikimbia, hayo ni mazoezi, hayo ni mazoezi. Ukiruka kamba, hayo ni mazoezi, ambayo ni mazoezi ambayo tumeyafahamu toka tuko wadogo. Mazoezi ya kuruka kamba, hayo ni pia ni mazoezi. Mazoezi, kuna mazoezi ya kufanya mazoezi ya kufanyaje, ya kuimba, haya nayo ni mazoezi, ni mazoezi, ni mazoezi. Unatoa pumzi ndani, hayo yanaitwa mazoezi. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari ya kwamba mazoezi yavaa kiasi kwa afya, maana yake haimaanishi mazoezi ya mpira ama michezo tu ama michezo ya mpira ama kwenda kufanya mieleka. Lakini watu wa ulimwengu wa leo wamejaribu kupotosha maandiko kwa sababu ya nafsi na tamaa za nguvu za giza ambazo zimewaingia kwenye nafsi. Wapo wachungaji wengi wameendelea kuwahubiria waumini wao ya kwamba mpira shabikieni, na wao wako mbele, na ndani ya makanisa wanaitana, Simba wako wapi? Yanga wako wapi? Aya, Arsenal wako wapi? Wako wapi? Aya, Liverpool ni watu wako wapi? Ndani ya kanisa wanamtaja shetani, ndani ya kanisa wanamtaja shetani na sekta yake. Katika madhabahu leo wachungaji wameendelea kutengeneza mifumo ya shetani ndani ya kanisa. Unakuta watu wa Simba wako wapi? Wanainuka, wananyosha mikono, watu wa Simba wako pembeni. Na watu wa Yanga wako wapi? Wanainuka, wanasema sisi tuko hapa, bila kuelewa tayari wamevaliwa na nguvu ya giza, wako kwenye sekta mojawapo ya mpango wa shetani ulimwenguni, kwenda na maelfu na maelfu ya watu duni kwenye moto. Na nataka nikwambie, Biblia inaposema tena ile njia nyembamba imesonga sana, inamaanisha kwamba tazama, maelfu watapita ile njia pana, lakini ile njia nyembamba ni wachache wataingia. Ni wachache ambao wameepuka kuingia katika mtego wa mpira. Mpira una washabiki maelfu ulimwenguni, na hakuna mchezo ambao umekokota watu maelfu. Sio akina mama, sio vijana, sio wazee, sio wabunge, sio viongozi. Maelfu na maelfu wako katika sekta ya shetani ya kujiandaa kwa ajili ya moto wa jehanamu. Ndio maana maandiko yanasema ile njia nyembamba itapitisha maelfu. Sio waimbaji wa nyimbo za Injili. Ukimgusia habari ya dhambi zote sema, lakini ukisema habari ya mpira mnakosana. Atatoa sababu, kwa sababu roho mpingamizi aliye ndani yake, mapepo yaliyoingia ndani, yaliyokusudiwa na shetani kwa njia ya kuanzisha hii taasisi, kwa njia ya kuanzisha hii shetani alianzisha hii taasisi yake, huu mfumo wake wa kuondoka na watu, roho zinawaka moto. Na hata hapa nazungumza, kuna watu mioyo inawaka moto, ile roho zinacheuka ndani, zinachemka ya kwamba mbona anasema hiki, huyu mtumishi haelewi, haelewi kwamba ni burudani, haelewi kwamba mchezo wa mpira ni burudani. Huyu mtumishi amechanganyikiwa, tena amepagawa, tena huyu ni mjinga, hajielewi. Unawezaje kuishi bila mpira? Inawezekana kuna watu wananitazama hapa. Inawezekana kuna wachungaji wananitazama hapa, wanasema mtumishi, wawezaje kuishi bila kushabikia mpira? Wengine wanasema mtumishi, huwezi kusema hivyo kwamba mpira toka lini umeandikwa katika Biblia ni dhambi. Lakini nataka nikuambie, sio yote yameandikwa, lakini Biblia inayo majibu sehemu hadi sehemu. Inazungumza habari ya wakati huu tulionao.
Imeeleza sana juu ya mambo ya mpira. Kwa hiyo nataka nikwambie, Biblia inaelezea mazoezi yafaa kidogo. Kwa nini? Kwa afya yafaa, lakini sio mpira na wala sio mieleka. Watu wanaweza kasema na mieleka je? Pamoja na mieleka, sio mpango wa Mungu. Mtu mmoja wakati nimemweleza mieleka sio mpango wa Mungu, aliinuka juu akasema, mtumishi, naona sasa umeanza kuchanganyikiwa. Mbona nani huyu Yakobo alipiga mieleka na nani? Na malaika. Kwa hiyo mieleka ilianzia pale. Kwa hiyo kushabikia mieleka sio shida. Akili ya watu wamejaribu kuyapotoa maandiko kwa kuhalalisha dhambi, kwa kuhalalisha uovu, ili shetani afanikiwe kuondoka nao. Na watu hawa wamekuwa bishi, sababu roho za shetani kupitia mpira zimekaa ndani yao. Hasira, chuki juu ya habari ya kuwazuia mafundisho juu ya mpira, unaweza ukapoteza kanisa la leo. Akitokea mchungaji akazungumza habari ya mpira ndani ya kanisa, anaweza akapoteza waumini. Akakemea mpira, akakemea waumini wasifate masuala ya mpira. Akiinuka kila wiki anasoma masomo ya mpira, watu watakwambia mazoezi yafaa kidogo mchungaji. Kwa hiyo michezo ni burudani. Ni kweli michezo ni burudani. Ni michezo inaleta ufahamu mzuri, na watoto pia tunapowapeleka shule wanafundishwa michezo. Michezo ni nini? Inaimarisha akili, lakini haimaanishi mchezo ni mpira. Sasa swali, kwa nini mpira una nguvu duniani kuliko kitu chochote? Hapa ndipo ninataka kukueleza. Nataka kukueleza asili hii. Kila mchezo una nguvu yake nyuma, una miungu. Michezo mingi ambayo shetani ameitengeneza ina roho nyuma yake. Mfano, huu mchezo wa mpira, mpira una Mungu. Mpira ni sekta ambayo shetani ameitengeneza. Nimekuambia unapozungumza neno Freemasonic, ndani yake kuna vitengo vingi sana. Huwa ninafundisha kwenye mikutano yangu sana. Unapozungumza neno Freemasonic, ndani yake kuna vitengo kadha wa kadha. Ndani yake kuna swala la benki, mabenki manake ni fedha. Ndani yake mle kuna masuala ya fashion, ndani yake kuna masuala ya jeshi, ndani yake kuna masuala, yani kuna masuala mengi ndani yake. Kupo masuala ya sanaa ya muziki, yapo humo, yapo yamekaa, na shetani ndio ameopaleti vitu hivi katika ulimwengu, na kila sekta ndani yake amejaribu kuopaleti kitengo kimoja kimoja kitakachoweza kuwakamata watu, kuwatoa kanisani au kuwaharibu akili zao za fikra ama kuwazofisha kiroho kwa njia ya vitengo hivyo ambavyo vimejificha kana kwamba sio vya shetani, lakini vipo vimevaa vazi kama la kuwaburudisha. Kama hili swala la mpira ni kama swala la kuwaburudisha. Hata katika kitengo cha sanaa, yani mziki, ni kama sehemu ya kuwaburudisha, lakini anajihusisha kwa sehemu kubwa katika ulimwengu kwa njia ya mziki. Nilikufundisha, anajihusisha sana shetani yani mziki uko karibu sana na shetani, na mziki uko karibu sana na vijana, na mziki Mungu alianzisha, lakini shetani amekuja kuopaleti tofauti na alivyokusudia Mungu, na leo unatumika kinyume kwa ajili ya kumtukuza shetani ama kuwapotosha watu wengi maelfu na maelfu duniani. Na ndio maana nimekufundisha juzi kunako matamasha mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali ambavyo shetani anavitumia kama kuwalaghai na Kokota watu. Nimekuambia kuhusiana na somo langu linalozungumza vitu kuhusiana na vyombo vya habari, social media ambayo ni TV, nikakutolea mfano kama Wasafi FM, nikakutolea mfano. Kwa hiyo katika sekta ya sanaa ya mziki huko nako ameopaleti, ni kitengo kinachomkusanyia vijana na vijana na mziki, na kila siku shetani anabuni mziki mpya, lakini mziki ukitumika vizuri, roho ya unabii inasema wafaa sana katika kumtukuza Mungu, unaweza ukaleta baraka, lakini mziki huu ukitumika vibaya unaleta rana katika maisha ya mwanadamu. Na ndivyo hivyo hivyo michezo ikitumika vyema katika maadili ya Mungu, hivyo hivyo michezo inakuwa baraka, inakuwa afya. Lakini michezo ikionekana iko kinyume na maana yake kwamba ikichezwa michezo isiyo sahihi inaleta laana, inaleta hukumu katika maisha ya watu, inaleta kupotea katika maisha ya watu. Na ndivyo ilivyo. Mungu alikusudia michezo iwe mizuri, lakini yeye amezalisha kitengo chake ndani ya kishetani huko, akazalisha kitengo ambacho mpira. Kwa hiyo mpira wa miguu ama football, yani hata mpira ninapozungumza ni mpira wa aina yoyote, mchezo wa mpira aina yoyote, ni kitengo ambacho shetani amekiopaleti na amekileta kama sehemu ya kutimiza lile andiko linalosema mchezo yafaa kidogo. Kwa nini? Kwa afya. Ameiba kwenye neno, ametumia kidogo, lakini amekuja kuwageuza maelfu na watu wamekubali, makanisa yamekubali, kwa sababu ufahamu wao umegubikwa, umepumbaa. Biblia inasema katika nyakati za mwisho shetani watawafanya watu wasielewe mambo ya rohoni, wamepumbaa nafsi zao. Sikiliza nikwambie, unapozungumza mpira, nyuma ya mpira kuna Mungu ambaye anaitwa God of soccer. Manake huyu God of soccer, manake Mungu wa mpira ambaye yupo nyuma, na huyu yuko hapo Brazil. Na ulimwengu huu akaweka kitengo no. Na kila sekta ina makao makuu yake mahala. Sasa Brazil pale ukienda kuna jengo ama hekalu ambalo wamemweka pale, ambaye ndio Mungu wameweka wakfu katika miungu. Shetani ameweka wakfu lile jengo lake pale, ambapo ndio anajitokeza hapo, ambapo sasa ndani yake kuna Mungu anaitwa God of soccer, God of soccer, manake ni Mungu wa mpira ambaye yuko hapo Brazil. Ukienda hapo kuna hekalu kubwa ambalo katika wakati wa mechi za ulimwengu zinakutana, mashindano ya dunia, mashindano ya dunia ni lazima mataifa kwa mataifa, timu kwa timu, washabiki kwa mashabiki wanakwenda pale ambapo wana uwezo wa kufika kwenda kule kwenda kuomba. Yani kwa sababu hii tayari iko kwenye damu ya watu. Watu wanazaliwa wakiwa na roho ya yule God of soccer, wana roho. Watoto wanazaliwa na hawa wazazi ambao mioyo yao, maisha yao wameyasacrifice kwa huyu God of soccer, yani Mungu wa mpira. Kwa hiyo wanapozaa watoto wanaanza kuwalea toka wanakuwa na wao wanakuwa wakiwa na roho ndani yao ya Mungu wa soka, yani Mungu wa mpira. Kwa hiyo wapo watu, mke wa mtoto, mashabiki, yani familia nzima mpaka wafanyakazi wote ni washabiki wa mpira na wanaenda kuabudu. Huyo ndio Mungu wao, hususan katika nchi za Ulaya, na ndiko kulikoanzia huko, manake huko ndiko kuliko na makao makuu ya Mungu ama ya mpira duniani, ambapo Brazil pale utaona pale ndiko lile jengo limewekwa, hekalu limewekwa wakfu, limewekwa wakfu kwa ajili ya kwenda kumuomba huyu Mungu wa mpira, God of soccer, ambapo watu sasa wanaolilia timu ishinde wanaenda pale, wanalia, wanamuomba, wanamwabudu, wakiomba, tunaomba tushinde, tunaomba tushinde. Wanafanya ibada zao kwa huyu Mungu ili aweze kuwaamlia, maanake ndiyo mwamuzi timu gani iweze kushinda. Kwa hiyo kuna watu wanatoa kafara, wanajisakrifai, wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kumridhisha huyo Mungu ili awatazame wao, Awapendelee wao, awaamlie wao. Kwa hiyo kuna washabiki, kuna Manchester. Kwa mfano kama Manchester, hawa ni chama cha shetani 100%. Wachezaji asilimia kubwa Manchester. Maana yake mle ndani wako watu ambao hawawezi kuwa wachezaji pasipo kuwepo na nini? Pasipo kuwepo na kujisacrifice na mikataba ya yule mungu wa soka, God of soccer, ambaye makao makuu yake katika hekalu hilo ambalo liko Brazil pale. Lazima wajiingize katika mikataba ili uweze kufanikiwa mchezaji kuwa mkubwa duniani. Wakina Ronaldo, Ronaldinho sijui, kina Messi, hawa wapo kwenye vitengo mbalimbali ambao ndio wanajiita hawataki kuitwa majina mengine, wanajiita ma god of soccer, yani ni mamungu wa soka. Unaweza ukamuita hivyo mshabiki tu ukakutana na hilo neno, anajiita god of soccer, maana yake yeye ni mungu, yani yeye amepata umaarufu mkubwa wa baba yake ambaye anajiita mungu wa mpira. Hata yeye mwenyewe inafikia hatua anamtambulisha kwa kujiita jina hilo. Umeshaona wachezaji wengi wakubwa kina Ronaldo, akina nani, Ronaldinho, ndio wanachokifanya, wanajiita sana majina haya na wanaitwa hivyo kwa sehemu kubwa, kwa sababu mungu wao ambaye ndio baba yao wanayemwabudu, wanayemtumikia, anayewafanya wanaishi, anayewafanya wanaenda huku na kule, na ndiyo sasa ana jina hilo. Hata wao wakijiita hivyo ni jina la baba yao, ni jina la baba yao. Sasa nataka nikwambie, kwa hiyo maelfu katika inapofika hatua ya muda ambao wanakwenda huko sasa kwa ajili ya mechi za kitaifa, za kidunia, mashindano ya dunia, sasa makombe la dunia. Kwa hiyo wanakwenda kumwomba, wanaenda kufanya ibada kwa huyu mungu wa soka awasaidie washinde. Na hapo ndipo utaona kila mmoja anakuja na mbinu zake, anakuja na ushirikina wake, anakuja na mambo yake. Lengo kubwa ni kumfurahisha huyu mungu ili awape ushindi wa kushinda kombe la dunia. Na wakati wa kombe la dunia ndipo shetani husimama katika ulimwengu kwa kupitia hiki kitengo yeye ambacho amejificha, anajiita God of soccer. Amejificha huko, lakini ni shetani huyu. God of soccer manake ni shetani mwenyewe ambaye ndiyo wanamwenda kumwomba pale, na ndiyo mungu wa soka, ndiyo mungu wa mpira ulimwenguni. Kwa hiyo watu mashabiki ambao wako huko ndio wanamfahamu, wanakwenda huko wanaabudu, wanaenda kumuomba. Lakini wale walioko walifatwa mkumbo na hizi roho zimechomoka, kila mmoja anakwenda kujiungamanisha hapo. Kwa nini sasa? Kwa hiyo hii roho imetembea duniani kote, yeye ndiye anaamua kombe la dunia nani abebe, wangapi wabebe. Yeye ndiye anaamua kwa kafara mbalimbali, kwa ushirikina mbalimbali. Kwa hiyo mchezo wa mpira nyuma yake yupo shetani 100%, yupo shetani kwa asilimia kubwa, ambapo lengo lake wanamwabudu ni kuwanyofoa katika kukua kiroho, ni kuwanyofoa katika akili zao, ni kuwanyofoa katika fahamu zao, mabinti, vijana, wakina mama, kuwatoa taratibu na kuwafanya mioyo yao isimwelekee Kristo. Angalia leo wachungaji, taratibu kanisa, wachungaji wanakosa namna hata ya kujidhibiti, wanakosa uzalendo na shida na kisha wanafikia hatua ya kutangaza mpaka kwenye nini, kwenye kanisa kwamba mimi ni mshabiki wa mpira na leo kuna mpira, tunamaliza ibada, tuwai twende kwenye ibada. Na watu mbalimbali wachungaji wamekwenda kufanya ibada kwa kuiwaisha ibada ili kusudi wafanyeje, waende kwenye mpira. Hii inatisha kwa sababu Mungu, yani God of soccer, amechukua nafasi ndani ya makanisa. God of soccer amechukua nafasi ndani ya mioyo ya waumini. God of soccer amechukua nafasi ndani ya kila aina ya waimbaji. God of soccer amechukua nafasi ndani ya wapagani, ndani ya Waislamu, ndani ya mashehe, ulimwengu mzima, sio wapagani, sio Wakristo, sio Waislamu, sio mtu mwabudu nyoka, wote wako wanamwabudu na kumsifu God of soccer, Mungu wa mpira.
Sikiliza nikwambie, nini maana ya kushabikia? Nasema mtumishi, kushabikia sio dhambi. Sikiliza, maana ya kushabikia, maana yake ni kusifu, ni kumpa sifa, ni kumtukuza, ni kutukuza kile kitu, ni kukipa sifa, ni kukiinua, ni kukishikilia, ni kukipatia sifa. Moyo, huwezi ukasifu kitu pasipo kukipa moyo. Kwa hiyo tunaposhabikia mpira, maana yake kwa lugha nyingine tunasifu, maana yake tunakitukuza, tunakipa nafasi ya moyo wetu, tunakipa nafasi ya kututawala, tunaupatia mpira nafasi ya kututawala. Na kwa sababu nikwambia, ndani ya mpira nyuma yake kuna Mungu, na huyu Mungu anaitwa God of Soccer. Kwa hiyo mioyo yetu tunampatia Mungu wa ulimwengu ambaye ndiyo shetani. Tunaweza kumshabikia shetani. Tunaposhabikia mpira, maanake nyuma yake tunamshabikia shetani ambaye amevaa jina lililo sirini, anajiita God of Soccer, ambapo makao makuu katika hekalu wameweka wakfu wachezaji Chelsea, Arsenal, watu wote wanakwenda kufanya ibada. Ukienda na kila mwaka, hata mwaka 2010 walikwenda kule kwenda kuomba ibada, wanafanya ibada na wengine wanaamka na kwenda kuomba, wanaamka kwa sababu mpira unafanyika kila siku, na kadri siku zinavyokwenda ndio mpira unaongezwa kuwa na CV duniani, unaongezwa kuwa na thamani ulimwenguni. Na ndio maana unaona hata lile kombe la dunia linalindwa kwa namna ya ajabu. Huwezi ukajiuliza ka kikombe fulani, ka kitutu fulani kukagusa, wewe huwezi ukagusa kombe la dunia. Nikwambie kwamba ni sawasawa umeona zaidi ya kitu kinaitwa dhahabu, ni sawasawa umeona kitu kinaitwa Mungu. Yaani kwao hawa waliokamatwa na huyu roho wa God of Soccer, maana yake wako tayari kulia machozi kwa sababu ya kombe, wako tayari kuweka zamana wake zao ama waume zao ama watoto wao, wako tayari kufanya chochote, wako tayari kutokula, wako tayari kujinyima kwa sababu timu ibebe ushabiki, ibebe sifa, ibebe nafasi ya juu, ishinde. Na watu wanalia, watu wanafilisika, watu wanaugua vidonda vya tumbo, watu wanaumia, watu wanaugua magonjwa ya moyo, watu wanaugua pressure kwa sababu ya mpira. Nini kilichoko nyuma? Kinachosababisha hapo ni God of Soccer. Kwa hiyo ndiyo nyuma ya mpira, ndiyo siri iliyoko nyuma ya mpira, na ndiyo watu wamekamatwa kupitia God of Soccer. Nazungumza leo, maanake ni swali la watu ambao nimeulizwa mara nyingi kwamba mtumishi, wewe mbona uzungumzii hapa? Nataka nikwambie kwamba kama ni mchungaji, kama ni mwinjilisti, kama ni mwimbaji, kama ni muumini, unashabikia mpira wa miguu, iwe mpira football, mpira wa mikono, popote pale kitu kinaitwa mpira, nataka nikuambie unamshabikia shetani, na unamshabikia huyu shetani amevaa vazi linaitwa God of Soccer, yani Mungu wa mpira. Na labda nikuonyeshe hapo picha yake utaiona na nembo ya huyu Mungu alivyo. Ukifika pale ile hekalu, ukiingia pale utakuta yuko hivyo, na ndivyo alivyo hivyo huyu hapo. Kwa hiyo lazima uweze kumwabudu. Huyo ndio Mungu wa mpira anaye control dunia. Ana control dunia. Ndio amesababisha ibada haziendi sawa sawa. Amesababisha ndoa haziendi sawa sawa. Amesababisha maisha ya watu yasiende sawa sawa. Amesababisha watu wafilisike. Watu wameweka mamilioni na watu wanashinda, wanacheza nini? Wanacheza bahati nasibu hii. Kamari kwa ajili ya mpira. Jaribu cheza bahati nasibu, itashinda timu gani? Kadri siku zinavyokwenda, shetani anafanya uharibifu, anaandaa watu wake, anaandaa kundi lake atakapowapeleka katika jehanamu. Je, uko tayari kumwabudu Mungu wa dunia hii ambaye amevaa vazi, amejificha kwamba yeye sio shetani, lakini yeye ni God of soccer, Mungu wa mpira, ambapo katika ulimwengu huu tukiwa na Mungu mwingine tunayemuomba, maana yake huyo ni shetani. Biblia inasema nini? Musiwe na miungu mingine ila mimi tu. Tusiwe na baba mwingine ila mimi tu.
Yule wa kumpa sifa, yule wa kumshabikia, yule wa kumpenda ni Mungu peke yake. Wa kumpa sifa, anayestahili sifa, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kukesha usiku na mchana kumtafakari ni yeye. Lakini leo wachungaji wako tayari kuacha kwenda kulala, wanaangalia mechi saa 7, saa 6, macho yako ng'aa, masaa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Hawasinzii, wanaume kwa wanaume, vijana kwa vijana, mabinti kwa mabinti, wanaenda kumtazama God of Soccer, manake Mungu wa mpira. Wanamshabikia, wanampa sifa, hawalali, wanatazama kwa makini huu mchezo wa mpira. Ni kale kigozi tu, kile kimpira tu, wala hamna kitu kingine. Ni kale kampira kamezungushwa, kametengenezwa kagozi, jinsi kanavyochezeshwa, kanazungushwa, hauwezi ukatafakari. Hebu jaribu kufikiria, kale kampira tu kanazunguka hivi, kamgozi kale kamewafanya watu maelfu wakose usingizi. Kale kampira kana nini? Akili ya haraka haraka ipo. Akili ya haraka haraka inakuja kichwani. Kile kigozi tu kinafanya mpaka unapata pressure, kikizungushwa barabarani kwa mguu, kinakufanya akili yako irusti, kinakufanya ukose usingizi, kinakufanya uchukie, kinakufanya umie. Moyo wako unaumia ukifungwa kuliko kutenda dhambi. Unajikuta moyo wako hauumii ukitenda dhambi, lakini unaumia timu yako ikifungwa. Na mpira, ukikaa kwenye mpira unaangalia tena uko pale ikipigwa, akichezesha mpira Ronaldo anapeleka, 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 anakaribia kufunga, unakwenda hivi, unakuta hivi, ni kama na wewe uko uwanjani. Angalia akili inavyochezwa, angalia ubongo ulivyochezwa, angalia unavyochezeshwa kwenye television. Ubongo wako nilikwambia tunabadilishwa kwa kutazama na kubadilishwa kwa kusikia. Watu wa Mungu lazima tukeshe tukisoma neno la Mungu, tukeshe tukifunga, tukeshe tukiomba, tusikeshe na mipira. Tusitoke kwenye ndoa zetu kwa sababu ya mipira, tusiache watoto wetu kwa sababu ya mpira, tusikeshe macho kwa sababu ya mpira, tukeshe macho tukimwomba Kristo, tukeshe macho, tuamke usiku tuombe. Leo unaweza ukaambiwa amka usiku wa manane tuombe. Hauwezi. Na hata kama utaamka utaomba kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako Roho wa Mungu ametoweka ndani yako, na aliyetawala ni God of soccer. God of soccer, Mungu wa mpira, na ndiyo ametawala. Huwezi ukaamka kuomba, lakini unaweza ukaamka kutazama mpira. Unaweza ukaamka kutazama ile gozi, lile gozi, ule mpira wa miguu, ile football. Inaweza kukufanya ukakosa usingizi. Usingizi hauji kabisa. Lakini ukiambiwa amka tusome neno la Mungu msiku saa 3, saa 4, saa 5, umesema hapana, siwezi, macho mazito, hauwezi. Kwa nini? Maana yake Roho wa Mungu hayuko ndani ya moyo wako. Lakini una uwezo wa kuamka ukafuatilia masuala ya mpira usiku wa manane, ukafuatilia mechi koje, lakini ukakosa nguvu ya kusoma neno la Mungu. Nguvu ya Mungu wa ulimwengu imepenya kupitia mpira kwa wachungaji. Maombi hayako tena ndani ya mioyo ya watu. Maombi kwa wachungaji hayapo, lakini wana nguvu ya kwenda kukesha kwa God of Soccer. Na hata wasipoonekana huko kwenye mikusanyiko ya mashabiki, wako ndani, wamenunua ving'amuzi, wamenunua vitu mbalimbali, wamejiwekea mazingira, wanaweka pale, wanatazama ili kujificha na waumini wao, ili kujionyesha nje kwamba wao hawana mpango huo. Lakini shetani yuko kazini. Rafiki yangu, usingoje mtu akwambie kwamba ni mtego wa kukimbia. Ni mtego uliowanasa wengi. Mtego mpira, mchezo wa mpira wa miguu umenasa maelfu. Anaabudiwa God of Soccer. Televisheni nyingi zisipoonyesha soka zinakosa washabiki. Redio nyingi zisipoweka vipindi vya mpira zinakosa washabiki wasikilizaji. Ukitaka upate washabiki kwenye chombo chako cha redio, Chombo chako cha TV, weka vipindi vya mpira. Na ukitaka kupata subscriber nyingi, ukitaka kupata viewers wengi, weka vipande vya mpira, utashangaa. Nilikuwa na kijana wangu mmoja akasema nataka nifungue channel ili na mimi niwe natazamisha watu, niwe nafuatiza. Kijana akafungua ile nini, akafungua channel yake. Yeye akasema ngoja mimi niweke mpira mle ndani, kwenye niwe na posti mpira. Alipoposti mpira akaweka picha pale juu na akaandika maneno mazito sana, ilimshawishi mtazamaji. Kwa kilichotokea, alipoamka asubuhi alikuta kuna watazamaji milioni 1. Milioni 1. Mpaka watu wa YouTube wakazuia, wakailimit, kwa sababu inatazamwa kwa spidi kuliko namna ambavyo ilivyofunguliwa, kwa muda uliofunguliwa. Haina subscribe wa kutosha, na alipoamka kuna subscribe 300. Manake wafuasi walipoona ile channel inaleta ripoti zilizo nzuri, zenye kuwalizisha, zenye kuwafurahisha kwenye hiyo channel, nataka nikwambie walisubscribe, wakajiunga pale ili waendelee kuletewa notification kila siku za mpira ziwafurahishe. Lakini kijana mwingine akafungua channel ya kuposti habari za Injili, habari za neno la Mungu, habari za habari nyingine zinazojenga jamii. Hakupata subscriber. Alichokiposti unakuta like ni moja, mtazamaji ni mmoja au wawili watatu, subscribe hamna. Kuna watu wamefungua channel za dini, wamefungua TV za dini, hazina wafuasi kama kufungua swala linaloitwa ushabiki wa mpira, michezo ya miguu, mieleka na vitu mbalimbali. Ndani ya kila huu mchezo ninaozungumza ni mchezo ambao umebebwa na Mungu wa soka, God of soccer, ambaye yuko Brazili, ambako ndiko hekalu na sehemu timu mbalimbali zinakwenda kwa. Sasa sikiliza vizuri, lakini pia lazima uelewe jambo hili. Timu nyingi, kwa mfano, kuna timu zimejipa majina ya baba yao, inaitwa Manchester. Sasa kuna timu zinaitwa Manchester hizi ama mashetani wekundu. Mashetani wekundu. Sasa mashetani wekundu maana yake ni kwamba wanamtukuza baba yao. Nyuma yao ni kitengo ambacho shetani anakiopaleti, na wachezaji wana nguvu, wana mikataba ya kipepo. Kwa hiyo wewe unaposhabikia katika ulimwengu wa roho, hayo ndiyo yanakufata wewe, ndio umejiungamanisha katika ibada hizo za kukubaliana, kumsifu, kumfata Mungu wa mpira. Mashetani wekundu. Na ni majina mengi wanajiita red, sijui red nini, red devil. Rafiki yangu, toka katika ulimwengu, toka katika ulimwengu. Lakini nikwambie tu jambo moja ambalo lipo katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu nataka nikuambie jambo moja litakusaidia. Litakusaidia mtu wa Mungu. Katika Yakobo 4:4 mstari unasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Ninarudia, enyi mashabiki wa mpira, enyi walokole, enyi watu wa mbalimbali, wa Kristo, wa Sabato, AIC, KKT, Moravian, makanisa FPCT, TAG, AGT, Biblia inawauliza. Neno linasema hivi katika Yakobo 4:4, enyi wazinzi, Sasa weka enyi watu, ewe nani nani, jipe jina lako. Enyi watu wa TAG, EAGT, KKT, AIC, Moravi, KKT, kote mnaojiita Wakristo, wafuasi wa kwenda mbinguni, mnaulizwa swali hivi: hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Manake kuwa rafiki wa dunia inamaanisha, haimaanishi dunia hii, ni yale mambo yaliyoko ndani yake, yale mambo yaliyoteka moyo, yale mambo yaliyochukua nafasi kwenye maisha ya watu. Kuwa rafiki nayo, kuingia katika mkumbo huo, ni kuwa adui wa Mungu. Huwezi ukampa Mungu wa mpira, God of soccer, moyo wako ukamshabikia, ukamsifu, uko tayari kutokulala, lakini uende ukaangalia mpira. Maana yake ni kwamba tayari wewe umekuwa adui wa Mungu. Unakosa usingizi kwa sababu ya God of soccer. Maana yake wewe unaabudu miungu, unasifu miungu mingine, inakufanya usilale. Sikiliza, usiwe adui wa Mungu kwa kupitia mpira. Kataa kuwa adui wa Mungu kwa kupitia mpira. Mtu wa Mungu, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, itapitishwa na wengi, eh? Lakini neno la Mungu linatuelekeza tena, neno la Mungu linatuelekeza katika Yohana wa kwanza 5 mstari wa 19. Biblia inasema, twajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Maana yake sisi ni watu wa Mungu, lakini dunia iko mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Na wanaomwabudu watu wa mpira ni yule Mungu anaitwa God of Soccer, ambaye ndo anaendesha protocol ya mpira duniani. Ni Mungu wa dunia ya mpira duniani. Niambie, mpira nani, ni sekta gani ambayo shetani ameitengeneza yenye kukusanya maelfu na maelfu ya watu? Niambie, wewe na familia yako na mke wako ni wafuasi wa Mungu, God of soccer. Hilo ndio elewa. Lakini pia ngoja nikuelekeze kidogo, ngoja nikuonyeshe kidogo katika Matendo 28:25 mpaka 27. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alikwisha kusema neno hili, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtamfahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yamefumba, wasije wakaona kwa mioyo yao na kusikia wakasikia wa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao, na kiburi na kubadili nia zao, nikawaponya. Ndiyo Bwana amenituma kama neno lake alivyotumwa mtumishi wa Mungu. Sasa kumbuka, utakuwa na sikio na usisikie. Ni kwa nini usisikie? Manake moyo wako umepumbaa, sikio lako limeziba. Umesikia yote haya, unamwabudu shetani, bado unatafuta sikio la utafiti. Neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho watakuwa wenye masikio ya utafiti. Matafiti gani? Wanatafuta wapi? Habari njema tu, habari ya kutiwa moyo kwenye mpira, habari ya kuambiwa vizuri kwamba mpira sio dhambi, kwamba mpira sio hauleti shida yoyote, wewe shabikia, wewe sija. Wanatafuta hicho kitu, wanatafuta kusikia hicho, wanatafuta kuambiwa shabikia, shabikia tu, shabikia, shabikia.
Rafiki, nataka nikwambie, utakuwa na masikio lakini hautasikia. Utakuwa na macho lakini hautaona. Utakuwa na masikio ya lakini usielewe. Kwa nini upumbae? Kwa nini moyo wako upumbae? Kwa nini nafsi yako ishindwe kuelewa katika Yesu anapokuwa anakuita katika muda huu? Lakini pia katika Mathayo 13, mstari wa 13 mpaka 16, lakini mioyo ya watu hawa haikuwa mizito, imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa Yohana, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Heri unayenisikiliza, heri unayenisikia na kunielewa, na kutokutafuta utafiti, kujitafutia kuifumba dhambi, kuitengenezea hiyo njia inayopeleka maelfu kwenye giza, inayowahamisha watu kwenye ulimwengu wa roho, inayoandaa kwa ajili ya dunia mpya, dunia inayounganishwa kupitia mpira. Leo hii hapa kiongozi akitaka faulu kwenye nchi, azungumzie masuala ya mpira, aweke ofa za mpira. Ndio maana siasa za ulimwengu. Umeona hata Rais Samia, hizi ni akili sasa za wasomi. Ili kuiongoza nchi lazima uendane nao, wa nini wanakitaka. Ndio maana anaweza akasema sasa kila mechi nitawapatia mpira, nitawapatia ng'ombe, nitawapatia kila goli labda kitu fulani, kwa sababu anajua kabisa wakiguswa hapa, au rais yoyote au kiongozi au mbunge akigusa kwenye sekta hiyo, ina watu wengi watamfurahia. Na shetani anajua kwamba kwenye kuhusiana na swala la mpira, hapo ndipo anafaulisha kupitisha mambo yake. Ndio maana ndani ya mpira kuna mashoga wapo mle ndani. Asilimia kubwa kupitia mpira kuna vitu vingi vinazaliwa mle ndani, vitu uovu unaopitia kupitia mpira, kwa sababu ukitaka kufanikiwa jambo lolote la kidunia, pitia kupitia mpira, utafanikiwa. Kwa sababu ndio harakati za ulimwengu za shetani kuipeleka dunia kwenye ulimwengu wa mwisho. Wewe unanitazama hapa, jitahidi sana kushare hii clip, jitahidi sana kusambaza kwamba mpira unaandaa watu kwenda kwenye dunia mpya ambayo haina mashiko na Mungu, kwenda kwenye moto wa jehanamu. Ninaongea na Wakristo wote ulimwenguni na watu wote wacha Mungu wanaosema wacha Mungu. Unaweza ukasukuma clip na ukasukuma masomo haya, linki hii iwasaidie watu kwa ajili ya kujifunza. Kitu tu ambacho ninataka nikimalizia hapa, mtu wa Mungu, moja ya kitengo hiki cha shetani. Kwa nini Wakristo hatutakiwi zaidi kujihusisha na mambo haya mpira? Chochote, burudani yoyote ambayo inamnajisi Mungu ni mbaya. Mpira unamnajisi Mungu kwa sababu ili kusudi uende kwenye ndondo, Biblia inasema juu ya mwanamke ajistiri. Ukitaka kucheza mpira lazima wanaume wawe kwenye nguo fupi, inaonyesha mapaja yao, yani haiwastiri viungo. Angalia akina mama hizi football, ili wacheze michezo hii ya mpira watavaa nguo ambazo zilizokuwa na star, ili kujiunga kwenye hii mipira. Ili ukacheze mpira, mavazi yanayovaa kwa wanawake lazima uvae nguo ya ndani. Wanacheza football hizi lazima wavae uchi uchi, maumbile yao yako wazi, yana najisi na kukufanya kuingia kwenye mawazo mabaya. Hii unaona ni michezo ambayo inamtukuza shetani na imevaa vazi tu la burudani.
Lakini namtukuza shetani. Na ukitaka kuingia kucheza mpira lazima uvae, hata kwa wanawake ni hivyo hivyo. Lazima wavae nguo za kuonyesha maumbile yao, lazima wavae pants, boxer. Lakini pia ukiangalia wanaocheza mieleka, mimi nilikuwa shabiki wa mieleka sana. Mimi ulikuwa uniambii kwenye mieleka. Lakini kwenye mieleka hauwezi ukacheza mieleka umevaa suruali. Kwa sehemu kubwa utavaa nguo, yani kwa sehemu kubwa hasa wanaocheza boxer, wakina dada, wakina mama, unakuta wamevaa nguo za uchi uchi. God of soccer yuko nyuma. Shetani anakamata watu. Na wachungaji wanapambana kwenye hili, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda kanisa linahamishwa, linakuwa ni ushabiki wa mpira, Yanga na Simba, Yanga na Simba. Nisiwe na maneno mengi sana, nadhani utakuwa umeelewa. Mungu amesema na wewe kwa habari ya mpira. Kama una masikio sikia, asiyesikia basi. Mungu akubariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Safari yetu ya kuelekea mbinguni inapamba moto, na wewe ndio wa kuingia katika ule uzima wa milele. Kristo anakuandaa kwa ajili ya masomo haya. Rafiki yangu, nikualike uliyetazama mafundisho kwenye channel yangu hii, ninakusihi ungana pamoja nami katika utumishi. Kama unafunguliwa, kama unabarikiwa, simama katika huduma hii kwa namba hizi hapo zinazopita. Tunahitaji kumtumikia Bwana pasipo kuwepo na uhitaji. Tunahitaji kukaa hapa kuwafungua watu watoke katika giza. Wewe ndiye unayenifanya nikae hapo. Wewe ndiye unanifanya niipeleke injili kule. Wewe ndiye unanifanya nizunguke kwenda kule. Simama katika huduma hii. Unapofanya hivyo, unahubiri pamoja nami na Bwana atakubariki. Kumbuka kiapo cha damu inakuhitaji wewe pia. Tumia namba hizo, Bwana atakuinua. Usikubali kumwabudu God of soccer, Mungu wa mpira. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana, na Mungu akuatamie.